Bila damu ya Yesu Kristo tusingekuwepo hapa mchana huu. Bila damu ya Yesu kutupatanisha na mbingu tusingekuwepo. Na sijui tungekuwa tunaitwa majina gani wakati huu, e Bwana. Lakini neema yako na rehema zako na fadhili zako na pendo lako la ajabu ukaimwaga hiyo damu kwa ajili yetu sisi sote. Ninakushukuru Yesu mwana wa Mungu kwa kukubali kuiacha enzi yako mbinguni ukashuka kwa ajili yetu, ukaimwaga hiyo damu kwa ajili yetu sisi wote, ili tusafishe, ili tuoshe, ili tufungue, ili kutuondolea dhambi zetu. Ninakushukuru Baba. Sante Roho Mtakatifu, maana umekuwepo kipindi cha sifa, na tunakuomba uendelee kuwepo hata wakati huu tunapoenda kukaa mezani kula pamoja na wewe Bwana, maana neno lako ndio msingi wa maisha yetu, Mfalme mwema. Naomba Baba, fungua ufahamu wetu ukapate kuelewa maandiko yako. Fungua masikio yetu ya ndani yakaisikie sauti yako, e Bwana. Baba, usimpite hata mmoja, na waombea hata wale ambako wako nje ya mkoa wa Kilimanjaro. E Mungu, ukapate kusema nao Bwana, ukapate kuwafundisha na kuwainua tena, wakapate kubarikiwa kwa neno lako katika jina la Yesu Kristo. Nami Mungu na waombe hata walioko njiani wanakuja mahali hapa, walinde na kuwatunza, malaika wasiwapungukie Bwana, uwafikishe salama, ili waje wajumuike nasi kipindi hiki tunapoenda kula pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Nami mtumwa wako na mjoli wako najidhili kwako, naomba Baba ukanitumie kama upendavyo wewe. Roho Mtakatifu, mimi ni mtumwa tu, nitumie kama unavyotaka, si kwa akili zangu wala kwa nguvu zangu, hapana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa kutupa kibali hichi sasa cha kwenda kusikia neno katika jina la Yesu Kristo, nikienda kinyume na roho ya uharibifu, roho ya usingizi, roho ya kutokulielewa neno, roho ya mpinga Kristo mahali hapa, naitiisha kwa moto na kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tukumbatie katika mbawa zako sasa. Tuko tayari, tunasema naam, sema na maisha yetu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Yesu anawapenda mchana wa leo. Yesu anakupenda. Ndio maana alimwaga damu yake msalabani kwa ajili yako. Ni pendo la agape, Mungu kumtoa mwanae wa pekee akafa kwa ajili yetu. Haleluya! Basi Mungu wetu yuko mahali hapa. Yuko mahali hapa aseme na maisha yetu. Ni mimi na wewe tuifungue mioyo yetu ili Bwana akaseme nasi. Haleluya! Wangapi wako tayari kumsikiliza Yesu mchana wa leo? Amina. Basi ni kipindi ambacho bado tunaendelea na kukumbuka mateso ya Yesu Kristo. Ni Kwaresma. Watu wengi wengi wako wanamuomba Mungu, wanatubu, wamefunga kwa ajili ya kumlilia Yesu kwa kipindi hichi ambacho aliacha enzi yake akaja kwa ajili yetu. Tunakumbuka mateso ya Yesu. Haleluya. Basi naomba tuende tukasikie neno. Kichwa cha habari kinasema tubu na kuacha dhambi umfuate Yesu. Tutubu watu wa Mungu. Na kutubu ni kuacha dhambi. Sio nasema natubu kwa resma hii mpaka tena kwa resma ijayo, hapana. Embu unapotubu uache hiyo dhambi inayokusumbua. Iache. Yesu anahuzunika unapomkumbusha pale Kalvari. Maana yeye aliacha pale akasema, nimebeba dhambi ya mwanadamu huyu, nimebeba maovu ya mwanadamu huyu, kwa hiyo Mungu naomba uwasamehe. Akayabeba yote, Akaacha pale Kalvari. Sisi bado tunayarudia. Tunamuumiza Yesu moyoni mwake. Anahuzunika anapoona tunarudia dhambi kila itwapo leo. Lakini leo Roho Mtakatifu anasema na sisi, anayaona maisha yetu ya kwenda mbele tunarudi nyuma. Nini? Ziko dhambi ambazo tunazifanya. Anasema tutubu na tuache, tumfuate yeye. Haleluya. Yeye Yesu hakutenda dhambi. Ndio maana alishinda majaribu yote. Hakutenda dhambi mwana wa Mungu. Hakupigwa kwa sababu anakosa, hapana. Hakupigwa kwa sababu alikuwa na maovu, hapana. Ni kwa ajili yangu mimi na wewe, ili tuweze tupate pumziko. Haleluya. Naomba tufungue katika kitabu cha Agano Jipya, kitabu cha Wakolosai, kitabu cha Wakolosai, Wakolosai mlango wa 3, kitabu cha Wakolosai mlango wa 3, nitasoma mstari wa 8 na wa 9, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Haleluya. Hawa ni watu ambao waliompokea Yesu. Wakati unampokea Yesu ulitubu, ukasema kuanzia leo namkataa shetani na mambo yake yote. Ukaacha uongo, ukaacha hasira, ukaacha ghadhabu. Lakini baada ya kitambo kidogo umerudia yale ambayo uliyakana, ukasema kuanzia leo shetani na mambo yako sikutaki tena. Na tulitubu, ukanyosha mikono yako. Na wengine tulibatizwa, tukasema tumebatizwa, tumeacha uasili, tukauacha kule kwenye maji, tukaacha uasili wote, tukaacha maovu yote. Lakini bado Roho Mtakatifu anaona kwamba yako kwetu sisi tuliokoka, tuliompenda Yesu, tuliyemwamini Yesu, tukasema ya kwamba kuanzia leo tumeacha. Roho Mtakatifu anaona tunayo, tunaendelea kumhuzunisha Yesu. Anasema lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote. Wangapi wana hasira hapa? Si wengi. Akasema acheni hasira, acheni kuambiana uongo, acheni uovu, acheni ghadhabu, acheni matukano na matusi kwenye midomo yenu, haitakiwi tena. Tunasema takasa kinywa changu kwa damu yako Yesu, takasa ulimi wangu kwa damu yako Yesu Kristo. Lakini unakuta mtu aliyeokoka, aliyemkiri Bwana kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, unatukana matusi. Kuna matukano kwenye midomo yako, kuna maneno ya mzaha kwenye mdomo wako. Roho Mtakatifu anatuambia kwamba tuache hayo. Haleluya, haleluya. Uovu, wekeni mbali uovu, usitajwe kwenu. Kwani watu wanasema na yule mlokole na ye jamani anatukana namna hiyo, yule mlokole anaongea maneno matusi namna hiyo. Ungekuwa hujaokoka hakuna mtu angehangaika na wewe, yako duniani. Lakini ambao umeshajitenga nao, Yesu anasema mchana wa leo, weka mbali wa uovu wote, kuwa mbali na hasira na ghadhabu, kuwa mbali na matusi na mengine. Haleluya, haleluya tu wa Mungu. Anasema usitajwe kwetu. Tuko tunaotajwa vibaya. Ni kwa nini anasema ameokoka? Hata tembea yake haionyeshi kama ameokoka, hata tazama yake haionyeshi, maneno ya kinywa chake hayaonyeshi. Tumeambiwa hayo yasitajwe kwetu. Haleluya, haleluya tu wa Mungu.
Ukiangalia mstari wa 12 na 13 anasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Haleluya tu wa Mungu. Uvumilivu uonekane kwenu. Upole. Umetukanwa, wamekusema mabaya, hebu kuwa mpole kama huwa. Yesu atakutetea, Yesu atakupigania, Yesu atakuwa pamoja na wewe. Haleluya. Acha kupambana kimwili, kuwa mpole. Mwambie uwe mvumilivu. Kwa nini anakuambia uwe mvumilivu? Anajua kuna magumu na mazito ambayo utakutana nayo. Katika kumkiri Yesu Kristo kuna milima na mabonde. Aliyajua hayo Yesu. Ndio maana alisema jamani, duniani kuna dhiki, lakini yapaswa muyashinde. Haleluya. Ni uvumilie. Hebu nyamaza kimya unavyotukanwa mtu wa Mungu. Unaposemwa vibaya nyamaza kimya. Amekwambia vumilia, alafu uwe mpole. Acha wakuone wewe ni mjinga, lakini yuko mtetezi wako yu hai ambaye atashuka, atasimama katika nchi. Haleluya. Usipigane, usipambane, kuwa mpole. Unaambiwa uwe na moyo wa rehema, rehema wa kusamehe. Haleluya. Samehe tu. Yesu yupo, alitusamehe sisi. Akasema Baba wasamehe, hawajui walisemalo. Hata kina Stefano wanapigwa mawe, walisema Baba wasamehe. Sio wao, kilichoko ndani yao, wasamehe Baba. Yesu aliposema sema wale waliorudi wakaomba toba walisamehewa. Waliokuwa wanatenda maovu walisamehewa. Naona naambia kwamba uwe na moyo wa rehema tena wa unyenyekevu. Haleluya. Haleluya tu wa Mungu. Lazima tuwe na msamaha, pia tuwe wavumilivu. Amina. Amina. Yesu anasema kwamba sisi tusirudi nyuma. Yeye hakurudi nyuma Yesu. Walimchapa mijeledi, hakurudi kwenda kupambana. Alisonga mbele na msalaba wake unamlemea. Amenibeba mimi na wewe tuliotenda maovu. Analemewa maovu yetu, analemewa dhambi zetu. Wanamchapa viboko. Hapana, nasema Baba, ni mimi nang'ang'ania mpaka niwatoe hapo. Nataka niwatoe kwenye hayo maovu. Nataka niwatoe kwenye hayo magonjwa na mateso. Sintarudi nyuma, nasonga mbele mpaka pale msalabani. Niache maovu yao yote, niache makosa yao yote, niyamalizie pale Kalvari. Hakuni kurudi nyuma. Vumilia. Ndiyo yako magumu. Unapomkiri Yesu unapambana, kuna magumu, utakataliwa, utadharaulika, watakuona haufai wewe. Unaokoka, wanasema hawezi kuokoka. Yesu anasema usirudi nyuma, nang'ana kama alivyonang'ania, atakushindia katika yeye aliyoushinda ulimwengu huu. Haleluya, haleluya. Tuitishe miili yetu kama alivyosema pale juu. Tiisha miili yetu. Hii miili ambayo ni udongo itiishe. Tuache uasherati, tuache ulevi, tuache masengenyo, tuache uongo. Kila ambacho mwili unakushawishi ili umwache Yesu, hebu waambie mwili tulia, wewe ni mavumbi tu. Haleluya, haleluya. Tuitishe miili yetu tusitende dhambi. Umiliki sio mwili ukumiliki wewe. Haleluya. Ukitaka kama Yesu alivyosema, beba msalaba wako mfuate Yesu. Beba hilo ulilo nalo mpelekee Yesu. Haleluya. Haleluya tu wa Mungu. Jitwike msalaba wako mfuate Yesu. Sio kirahisi kwenye kuvumilia, kwenye mapito magumu na mazito, lakini uvumilie, useme yatosha. Mwanadamu huyu hata nirudisha nyuma. Mimi na huyu Yesu tu, wanipige, wanitukane, wafanye watakalo, ni mimi na Yesu tu. Haleluya. Haleluya tu wa Mungu. Naomba basi tuangalie tena kwenye kitabu cha Waebrania. Kitabu cha Waebrania mlango wa 9.
Waebrania 9 mstari wa 13 na wa 14. Kitabu kwa waraka wa Ibrania mlango wa 9 mstari wa 13 na 14, nasoma kwa msaada wa Bwana. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyizwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Hii inazungumzia damu ya Yesu ambayo tumeimba, kama sio damu ya Yesu tungekuwa wapi? Kama sio damu ya Yesu ningesimama wapi? Bila damu ya Yesu sipati amani. Bila damu ya Yesu sipati tumaini. Ndio hii tunayoambiwa mahali hapa. Paulo anasema kwa Waibrania, ni zaidi damu ya Yesu ni zaidi ya mbuzi na mafahali. Wenzetu wa Israeli kipindi kile Pasaka yao walichinja mbuzi, kondoo, wakachukua ile damu wakajitakasa kwayo, wakaweka mpaka kwenye miimo ya milango ya nyumba zao. Wanakumbuka jinsi Mungu alivyowatoa Misri, ndio ilikuwa wokovu wao. Haleluya! Kwa hiyo wakaichukua ile damu ya kondoo, lakini kwenye Agano Jipya kwetu sisi ilimwagika damu ya mwanadamu ambao ni Yesu Kristo. Alikuja akajifanya kama mwanadamu, akaimwaga damu yake kwa ajili yetu. Ni zaidi ya damu ya mbuzi na kondoo na ng'ombe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo damu ya Yesu ilikuwa ya thamani kuliko damu ya wanyama. Alikuwa anaongea Yesu, alijivika mwili kama wa kwako ambao ukichomwa hata sindano hospitali unapiga kelele. Lakini yeye walimchoma, walimwekea mwiba kichwani, jasho lake likatiririka kama ile damu ambayo anaenda kuimwaga pale Kalvari. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo pale msalabani Yesu alimwaga damu ambayo mpaka leo inatenda kazi katika maisha yetu. Ile ya kondoo iliganda, ile ya kondoo ilifutika, lakini ya Yesu Kristo ni mbichi mpaka sasa hivi. Ndio maana tunaitia damu ya Yesu Kristo inatutakasa, damu ya Yesu Kristo inatufungua. Damu ya Yesu ni ya thamani kuliko ya kondoo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ukimwamini Yesu Kristo, damu yake ina nguvu, damu yake inafungua, damu yake inasamehe dhambi. Damu ya Yesu inafuta maovu. Damu ya Yesu tunafuta nayo uovu tulioachiwa na mababa zetu. Damu ya Yesu inanena mema kwa ajili yangu na wewe. Damu ya Yesu inatenda makuu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo ilikuwa ni ya thamani kuliko ya kondoo. Kwa wale wanaomwamini leo bado inatenda kazi. Ukisema naomba nitakaswe kwa damu ya Yesu, inakutakasa. Haleluya, haleluya tu wa Mungu. Kwa hiyo damu ya Yesu ilikuwa ni fidia, alitufidia sisi. Haleluya. Damu ya Yesu, damu ya Yesu kwa wale wanaomwamini imekuwa fidia kwao, imetukomboa. Damu ya Yesu imekuokoa. Damu ya Yesu imekuvusha tena. Damu ya Yesu inakutoa kwenye nguvu za yule adui shetani. Ukisema kwa damu ya Yesu shetani usisogee, hasubutu ukisogelea damu ya Yesu. Haleluya. Inatuondoa kwenye uovu wote ambao adui shetani amekusudia juu ya maisha yetu. Ndio maana tunaimba tunasema damu ya Yesu inanena mema kinyume cha mabaya yote ambayo adui amekusudia juu ya maisha yako. Haleluya. Haleluya. Inatakasa, inaosha, inasafisha. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo inafungua hata zile njia Ambazo adui alizozifungua. Unasema kwa damu ya Yesu napita njia nitafika. Inafungua ukitia damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu ili tumbo langu litakasike tena nikapakate. Linatakasika na unapakata kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya tu wa Mungu. Kwa hiyo pia damu ya Yesu inatufungulia njia ya kupatana na mbingu. Inatufungulia njia ya kupatana na Mungu. Haleluya. Unapotubu ndio napata njia ya kuongea na Bwana. Maana pale kwenye sana anasema maovu yetu yametutenga na Mungu. Lakini unapotubu unasema naomba damu ya Yesu inisafishe. Naomba damu ya Yesu itakase moyo wangu, hasa moyo unaowaza mabaya, nafsi inayochoka na kukata tamaa, mwili huu unaonisababisha ninatenda dhambi. Naomba damu ya Yesu initakase. Unatakaswa kumuita Baba, anaitika. Haleluya. Ni njia ya kuwasiliana na Baba. Damu ya Yesu na kufanya uwasiliane na Baba mbinguni. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kwa kupitia Yesu Kristo ukimwamini, damu yake inaenda kunena. Haleluya. Inanena mema, imejaa rehema, imejaa neema tele, imejaa kufunguliwa kwako. Haleluya. Kwa hiyo kuanzia leo tuombe toba. Hebu omba toba kweli, mtu wa Mungu. Omba kwa kumaanisha, bila kurudia rudia. Ndio maana Roho Mtakatifu amesema tutubu dhambi na kuacha tumfuate Yesu Kristo. Hebu acha hiyo dhambi, omba toba na rehema, Yesu atakusamehe. Haleluya. Atakusamehe. Na wewe pia mtu wa Mungu usamehe wanaokukosea wewe. Kwenye kitabu cha Mathayo anasema nisamehe kama mimi ninavyowasamehe. Ni kweli tunasamehe? Maana Yesu anaposamehe amesamehe. Anafuta kabisa, wala hakumbuki dhambi yako. Lakini mimi na wewe tunasamehe wenzetu na kusahau. Au kila itwapo leo unarudia tu, Bita alinifanya hivi, alinifanya hivi, akafanya hivi, na huko ameshakwambia nisamehe. Kwani usisamehe na kuacha kabisa? Usimkumbuke tena, usimkumbushe tena dhambi yake. Yesu atukumbushe, akishamuomba Yesu msamaha anasamehe. Lakini sisi wanadamu hatutaki kusamehe. Yesu akirudi usiku au sasa hivi akikuta umemweka mtu hapo kifuani kwako, huendi mbinguni. Na tunasikia sasa hivi siku za mwisho zimefika. Hatujui saa wala siku. Tuliambiwa tusikia matetesi ya vita. Mmesikia sasa hivi mataifa makubwa makubwa ndio yanapambana sasa hivi. Sisi tunakwenda wapi? Tunapita wapi? Umeweka kitu ndani ya moyo wako na huku unasema tubu na kuacha. Tumeacha. Je, sisi tumesamehe? Hebu kuanzia leo mtu wa Mungu, samehe aliyekukosea ili na Mungu wa mbinguni akusamehe wewe. Haleluya. Samehe hata marafiki zako. Samehe wa ukoo wako wanaokutukana, wanaokuona kwamba wewe haufai kwenye familia zako. Hebu kuanzia leo tubu, mwambie Mungu, ninatubu Yesu, hata kama nimekosa mimi ninatubu, na wasamehe na wale walionikosea, walionitukana. Yesu, ninaomba uwasamehe tu. Yesu atakwenda kukubariki. Yesu atakufungua. Yesu atakuonekania tena. Haleluya tu wa Mungu. Naomba turudi nyuma kidogo, tuende kwenye kitabu cha Sefania. Sefania mbele ya Habakuki. Kitabu cha Sefania mlango ule wa 3. Tunaenda kumalizia mlango wa 3 mstari wa 12 na wa 13. Kitabu cha Sefania mlango wa 3 mstari wa 12 na 13, nasoma kwa msaada wa Bwana. Lakini nitasaza ndani yako watu walioonewa na maskini, nao watalitumainia jina la Bwana. 13. Mabaki ya Israeli hawatatenda uovu, wala kusema uongo, wala ulimi wa hadaa hautaonekana kinywani mwao. Kwa maana watakula na kulala, wala hapana mtu atakayewaogofya. Mtu Anapotubu na kutakaswa dhambi zake. Yule aliyekubali kutubu na kuacha kweli. Umesema Yesu, kuanzia leo ninatubu, naomba nisamehe. Sitaongea uongo tena, sitasengenya tena, sitatukana tena. Ukaacha kabisa hayo mambo. Hata kama limejitokea bahati mbaya, ukasema Yesu nisamehe, limetokea bahati mbaya, neno ovu limetoka kwenye kinywa changu, ninatubu kwako Yesu, naomba unisamehe. Yesu wetu anasamehe 7 mara 70, sio kama mwanadamu, atakusamehe kabisa. Haleluya. Ndio hao watu wanaosemea kwenye kitabu cha Sefania, lakini nitasaza ndani yako watu walioonewa na maskini. Wale walioonewa, wale waliokuwa maskini wa roho, wakavumilia, wakaonekana hawafai tena. Bwana anasema kwamba atawasaza hao, nao watalitumainia jina la Bwana. Haleluya. Wale walioonekana kwamba ni maskini, wanaoonewa, wanaolitumainia jina la Bwana, amesema hao anapendezwa nao, atakuwa pamoja nao, atapambana kwa ajili yao, atawainua na kuwatia nguvu. Haleluya. Waliotubu, waliotakaswa kwa damu ya Yesu Kristo, alafu ndio watakaolitumainia, wanaotumainia jina la Bwana. Wanaona Bwana ndio msaada wao tu, Bwana ndio kimbilio lao. Hawataki kurudi nyuma tena wakatende dhambi, wanamtumaini Bwana. Hao ndio watalitia jina la Bwana, naye atasema naam, mwanangu, niko hapa, eleza mambo yako yote. Haleluya. Mstari wa 13, mabaki ya Israeli hawatatenda uovu. Hao mabaki waliobaki, ambao walimtumaini Mungu peke yake, ambao wanamtumaini Mungu hata sasa, hao ndio anasema kwamba ni mabaki ya Israeli, hawatatenda uovu. Waliokubali kutubu na kuacha dhambi, wamepukana na uongo, hao ndio Bwana anaopendezwa nao leo, ambao kwa resma hii wanasema hakika Bwana tunatubu kwako, hatutarudi nyuma tena. Hao ndio mabaki ya Israeli kwenye mlima Moria, waliojinyenyekesha kwa Bwana, waliovumilia, wanaonyenyekea, wanaokuwa na upole, hata wanapotukanwa hawarudishi matusi, midomo yao haineni mabaya. Hao ndio Bwana anasema atalitia jina lake leo, na ataenda kuwajibu kutoka mbinguni, na atashuka kwao. Nguvu za Roho Mtakatifu zitashuka, zitawatia nguvu katika jina la Yesu. Anataka walioonewa na maskini, umaskini wa kiroho, wanaoonewa, hao ndio wake. Hata tunaposikia tetesi za vita, matetemeko, magonjwa, nini, wao naye mwangalia Bwana anasema ya kwamba anapendezwa na hao wachache wanaendelea kusema hakika Mungu hatutamuacha hata yaje magumu kiasi gani. Tunanang'ana na huyu Yesu, tunaamini ya kwamba ni yeye msaada wetu na kimbilio letu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo akasema wala ulimi wa hadaa hautaonekana kinywani mwao, maana wanamtumaini Bwana, maana wamemkimbilia Bwana. Hakuna ulimi wa uongo uongo, hakuna ulimi wa hila hila, madanganyo madanganyo. Huo ulimi hautakuwepo tena kuanzia leo kwa wale wanaotubu na kuacha leo leo. Haleluya. Anasema hawatakuwepo tena, maana tumehamua ya kwamba tunatubu na kuacha dhambi. Nini kinachotufanya tunarudi nyuma na tunaona mwisho umefika? Tunaona Yesu yuko mlangoni. Nini kinachokubabaisha? Unakuwa na ulimi wa hadaa wa kuongea uongo, unamsema mwenzako neno la uongo, unatamka hata unamkatisha tamaa hata ya kuja ibadani, unamkatisha tamaa ya kumtumikia Mungu kwa sababu ya vinywa vyetu. Yesu amesema waliotubu hataki ulimi wa hadaa tena, hataki maneno ya hadaa. Haleluya. Hebu maneno ya kinywa chetu yampendeze Mungu. Unapoamka kitandani mwambie Bwana, maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako. Haleluya. Tupende tusipende, tukitaka Yesu atupiganie, wasiwepo wa kutuonea, tuache ulimi wa hadaa, maana amesema hautaonekana tena kinywani mwetu.
Ni wewe mwenyewe ukaribishe, lakini Mungu yuko tayari kukusaidia. Maneno ya kinywa chako, maneno ya hadaa yasije akaingia kwako tena. Umwambie Mungu, nisaidie kuanzia leo, takasa kinywa changu, takasa mdomo wangu Yesu. Maneno nayoyatamka yasiwe ya hadaa, ya kumfanya mwenzangu arudi nyuma. Maneno yetu ndio yanarudisha watu nyuma. Si mnalijua hilo? Mtu anaweza kukwambia neno akasema hata kile kanisa siendi tena. Na ni la hadaa tu, la uongo, la kukurudisha nyuma. Shetani anatumia vinywa vyetu kurudisha watu nyuma. Hebu tuchunge, kwani Mungu anarudia vinywa, anarudia maneno ya uongo yasitojwe kwetu? Kwani unamsemea mwenzako uongo? Sema kuanzia leo sitamsemea mwenzangu uongo. Unamkatisha tamaa ya kwenda mbinguni. Unamkatisha tamaa ya kumtumikia Mungu. Unamkatisha tamaa hata ya kuomba. Anaona bana haifai. Unaweza kuongea neno la uongo. Niseme Mangowi nilimkuta pale ba na hajaenda, ataumiaje? Nimemuumizaje ndani ya moyo wake? Maana hajawahi kwenda, lakini nimekuja nikasema nilimkuta anakaa ba anakunywa pombe, alafu hajaenda. Unafikiri mtu atainuka tena watu wa Mungu bila neema? Kumbe mlokole mwenzako anasema neno la uongo kiasi hicho jamani. Watu waliokoka wana maneno ya uongo kiasi hicho. Unamuumiza na kumtia uchungu. Ni Yesu ampe neema kusonga mbele. Ni wale Yesu alisema nitakuwa na wale wanaoonewa na wale maskini. Maana unaposema uongo kwa mwenzako, unamsemea neno la uongo. Wengine hata maneno ya vinywa vyetu ya uongo yamevunja hata ndoa za watu. Yamefarakanisha wazazi na watoto, wazazi kwa wazazi, kwa sababu ya maneno ya uongo tunayotamka. Hebu kuanzia leo Yesu atusaidie, haya maneno ya hadaa yasitajwe kinywani mwetu. Haleluya. Kwa hiyo akamalizia pale chini, kwa maana watakula na kulala. Hao watu wanaotetewa na Yesu. Utakula chakula chako, utashiba, utalala usingizi ukifikiri mambo ya mbingu, ukitafakari neno la Bwana. Utakula na utalala, sio wa kuhangaika, sio wa kujikuna, sio wa kupambana kula mavyakula ya mashetani usiku kwenye ndoto. Utakula na utalala usingizi kwa jina la Yesu. Hautaumiza kichwa na mawazo mabaya usiku. Hautaka kufikiria tena madeni yanayokufanya hata huji kanisani. Anasema hao wanaomtumaini Bwana watakula na kulala. Mwisho akasema wala hapana mtu atakayewaogofya. Hebu mshangilie huyu Yesu. Waliotakaswa kwa damu ya Yesu. Anasema hawa watu wangu ambao wameachana na uovu, wameepukana na mabaya yote, anasema hapana mtu atakaye kuogofya. Haleluya. Haleluya. Yeye Mungu atakupigania. Hakuna atakaye kuogofya, yani hakuna atakaye kuogopesha. Ni mwanadamu gani atakaye kuogopesha ukiwa na Yesu Kristo aliyemwaga damu msalabani? Hapana, nakataa. Wale waliotakaswa na kutubu dhambi na kuacha wakamfuata Yesu Kristo, amesema kuanzia dakika hii ukitubu kweli, hakuna atakaye kuogofya, hakuna atakaye kuogopesha. Yani hatutaogopeshwa na mwanadamu yoyote, hatutaogopeshwa na kitu chochote, maana tunaye Bwana wa mabwana ambaye anapigana vita vyetu, ambaye anatupigania. Hakuna atakaye kuogopesha leo kwa sababu umekumbatiwa na Yesu Kristo. Haleluya. Ukimtumikia yeye Yesu, anaenda kutimiza ahadi zake kwako. Atatimiza hizi ahadi alizosema hapa. Maana kama mwanadamu alizoea kukuogopesha, leo Yesu anaenda kukulinda na mabaya yote. Leo Yesu anaenda kukutetea. Hakuna atakaye kuogopesha, utapita kifua mbele kwa sababu unaye Yesu Bwana wa mabwana, unaye jemedari wa vita, unaye mtetezi aliyeshinda vita, akaenda msalabani akashinda vita, wakamuua akafufuka kwa wafu. Ndio huyo anaenda kutimiza ahadi. Mshangilie Yesu Kristo. Kwa wale wanaomtumaini Bwana, Mchana wa leo, hebu kubali neno la Mungu. Hebu tuache dhambi, watu wa Mungu. Tubu kweli na kuacha. Umetubu sitakunywa pombe tena, hebu acha. Umetubu nimeacha uasherati, hebu acha. Acha kabisa. Mungu anasema hakuna atakaye kuogofya. Hakuna vita vitakavyokushtua, maana yuko Mungu anajua njia uendeayo. Ayubu akasema pamoja na haya yote mimi najua njia niendeayo. Ni ipi? Ni ya Yesu peke yake. Njia ninayopitia ni ya Yesu peke yake. Atakayenishindia ni Yesu mwana wa Mungu. Atakayenipigania vita hii ni Yesu. Akasema hata ngozi yangu ijapoharibika sana, bado ninajua kwamba hata mtu ukikatwa unaenda kuchipua tena upya. Hata kwa harufu ya maji inaenda kuchipua tena. Yesu yuko mahali hapa, anasema tutubu. Tunajua njia tuiendeayo ni Yesu Kristo peke yake. Nampenda Ayubu. Alitubu na kuacha dhambi, akawa mcha Mungu. Akawa mcha Mungu anayemtii Mungu. Ndio maana katika yale majaribu yote aliyoyapitia akasema hata kama nimebaki na mifupa, hata kama sina nyama tena, ninajua yuko mmoja tu ambaye atanitetea mimi. Acha wakukatae sababu ya Yesu Kristo. Acha wafanye wafanyao kwa ajili ya Yesu Kristo. Hebu simama ukimkiri Yesu peke yake, atakutetea katikati ya maadui zako, atakupa njia ya kutokea. Haleluya. Haleluya. Narudia kusema tena, sisi ambao tuliokoka tuyaweke mbali maovu yote. Hebu yakimbie, kimbia dhambi. Kimbia, ikimbie dhambi. Yesu atakuwa pamoja na wewe. Amesema walioonewa na maskini ndio watalitia jina la Bwana, naye atakwenda kuitika. Haleluya. Anaenda kutimiza ahadi alizokuahidi. Alisema nitakuponya, nitakupa utajiri. Tena akasema utajiri na heshima viko kwangu. Huyo ukimtumaini na kuendelea kujitakasa kila itwapo leo, Bwana ataenda kuyafanya hayo yote aliyoahidi katika maisha yako. Wakati ulipookoka ukasema nimemkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ukasema sintarudi nyuma. Hebu angalia ni nini kinachokufanya unarudi nyuma. Hebu tuangalie ni wapi panapotufanya tunarudi nyuma. Lakini Yesu hakurudi nyuma, na anatamani wewe na mimi tubebe misalaba tumfuate yeye, atatushindia yote katika jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Mfalme mwema, Mungu mkuu, Mungu ishie milele, asante kwa sababu Yesu kila itwapo leo unatupenda sana. Ndio maana unatuonya, unatufundisha, unatukaripia. Ungekuwa hutupendi ungenyamaza kimya, lakini unatupenda na hautaki hata mmoja apotee. Naomba Yesu utusamehe. Tusamehe, tumerudi nyuma kila wakati. Tumeangalia ulimwengu huu lakini hatuna msaada wowote. Natamani leo Yesu utusamehe dhambi zetu, utusamehe maovu yetu, e Bwana, hasa maneno ya vinywa vyetu. Tunanena mambo ya hada, tunasema uongo, tunafanya mambo maovu, hasira na ghadhabu vimejaa kwetu sisi tuliookoka. Leo tunatubu Baba, tunaomba tusamehe. Baba tusamehe. Takasa midomo yetu kwa damu yako Yesu. Takasa mioyo iwazayo mabaya Kristo Yesu. Takasa mikono inayomwaga damu zisizokuwa na hatia. Takasa miguu yetu inayokimbilia maovuni. Macho yetu yanaangalia kwa kiburi Yesu. Ninatubu mchana wa leo kwa ajili yangu na watoto wangu hawa ambao Baba umewaleta hemani mwako mchana huu, na hata wale ambao hawapo, walioko kwenye mikoa tofauti tofauti. Natubu Yesu, wasamehe. Samehe kila mmoja Baba. Tumekubali kutubu na kurudi kwako. Tunatubu hata kwa kutokusamehe kwetu. Mfalme mwema, turehemu. Turehemu mwana wa Daudi. Turehemu Yesu mwana wa Mungu. Maana ulisema kwa wengi unapowaponya unaambia msitende dhambi tena. Na sisi Baba tumeponywa tukarudia dhambi. Ninaomba tusamehe. Tusamehe tukaweze kutubu na kuacha dhambi.
Tukabebe misalaba yetu tukufuate wewe peke yako. Tupe neema ya kujikana wenyewe Yesu. Tupe neema ya kujikana wenyewe mchana wa leo. Tusikuhuzunishe tena. Tusikurudishe pale Kalvari Bwana. Tazama Mungu, hutaki hata mtoto mmoja wako apote. Ndio maana Yesu akawaacha wale wanakondoo tisa akaenda kutafuta mmoja aliyepotea. Ndio sisi wana Mlima Moria tumepotea mchana. Naomba Yesu utukubali tena. Tukubali tena Roho Mtakatifu. Tumekubali kukufuata. Tumekubali kurudi kwako Baba. Tumerudi maana umesema nirudieni. Tumerudi wanao mchana. Naomba rehema na msamaha. Yesu, tazama tumefika mwisho. Usituache. Usituache, hatutaweza. Hatutaweza na aliyoko magumu mazito mbele yetu. Hatutaweza Baba. Naomba tusamehe. Utusaidie kuweza kushinda dhambi katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa wema wako na fadhili zako. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hayo makofi hayatoshi watu wa Mungu. Hebu tupige makofi mazuri kabisa. Makofi ya juu kabisa kwa ajili ya Kristo. Amina. Haleluya. Amina. Neno la Mungu ni tamu. Amina. Neno la Mungu linasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu yote nami nitawasikia. Amina. Kwa kuomba, kusali, kutubu na kuomboleza. Haleluya. Basi tumwambie mama mtumishi, Mungu akubariki sana. Mungu akutie nguvu. Ulinzi wa damu ya Yesu uimarike juu yako. Amina. Basi watu wa Mungu, ninapenda niwakaribishe kwenye kipindi cha kumshuhudia Mungu. Yapo mengi Mungu aliyoyatenda katika maisha yetu. Leo inatupasa tumshuhudie. Karibuni sana. Haleluya. Amina. Wapi wakina mama waliotendewa kwa Mlima Moria? Wakina baba nao waliotendewa? Basi ninaomba tusogee mbele kwa wepesi. Muda wetu si rafiki. Tunaomba wakina mama tusogee mbele tuje tumshuhudie Mungu. Yapo mengi Mungu ameyatenda katika maisha yetu. Wakina mama mpo? Basi tunaomba kina mama wawili wasogee mbele waje wamshuhudie Mungu matendo makuu aliyoyatenda. Karibu Mama Mangoi. Naona Mungu anazidi kukupigania na anakuimarisha. Karibu utuambie toka umeombewa ile Jumapili juzi, leo Mungu ametenda nini katika maisha yako kupitia kile kidonda. Amina. Basi nimkaribishe tena na mwingine. Haleluya. Wakina mama hatujatendewa? Basi we mama uliyesema tumetendewa na kukaribisha mbele. Amina. Wakati tunaendelea na Mama Mangoi, nakaribisha wakina mama basi na nafasi mbili za wababa nyuma waje wamshuhudie Mungu matendo makuu anayotenda. Mama Mangoi, nini Mungu ametenda kwenye maisha yako toka tulivyoacha?
Haleluya kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika Mungu yupo. Amina. Mimi niliumwa kitu cha ajabu. Nilikuwa na tatizo la yani kuna hali ilinitokea kuwaka moto miguu.
Amina.
Mimi nikaendelea na ile hali, lakini mimi nikaona hapana, hii hali sio ya kawaida. Kwa sababu niliamka asubuhi nikakuta yani ni kuchanjwa, nimechanjwa. Mimi nikajua labda ule moto ulivyowaka ndio umesababisha ukanichanja.
Basi nikaendelea hivyo hivyo na maombi, lakini nikachukua hatua nikaenda hospitali. Kabla sijaenda hospitali nilikuja hapa nikaombewa, nikaendelea vizuri.
Amina.
Nikarudi nyumbani, nimekaa, hali ikarudi tena. Mimi nikasema ngoja kwanza niende nikafanye check up mwili mzima, ili tatizo ni kitu gani sijajua. Nikaenda nikafanya vipimo. Dokta akaniambia, mama, unaweza ukawa huna shida yoyote, ila kuna kiashiria kama unataka kupata gauti. Nikamwambia dokta, mimi nyama nimekula nikiwa na miaka 23, hiyo gauti imetoka wapi? Akaniambia ndio hivyo mama, inabidi tukupe dawa uendelee ili hii hali ipotee. Basi wakaniandikia dawa pale, nikarudi nyumbani, nikawa natumia zile dawa. Sasa kadri ninavyokula zile dawa, ile chale hapa ikawa inapanuka, inatengeneza kidonda. Nikawa naendelea, lakini nikiangalia nakosa amani kabisa. Nikaenda dispensary moja jirani, nikamuomba sister, naomba unidress hiki kidonda. Sister akaniambia hapana, haiwezekani Mangoi, unatakiwa uende Mawenzi. Unatakiwa uende Mawenzi wakuchome sindano, wakate hiyo nyama ya juu yote nyingine. Kwa kweli niliondoka pale nilikosa amani kabisa. Nikarudi nyumbani, niende nikajiandae niende Mawenzi.
Amina.
Kabla ya hapo nikamwandikia mtumishi message.
Amina.
Nikamwambia mtumishi, kidonda mguu unaendelea kuniuma, hali sio nzuri, nimeambiwa niende Mawenzi. Niliandika message, muda umeshaenda. Basi nikajiandaa, ile najiandaa nimekaa hapo kitandani, mimi nikajikuta nimelala.
Amina.
Nimelala, wapendwa, nimelala nimeshtuka. Mjukuu ananigongea, bibi bado unaumwa? Nikawa namwambia Eva, kwani umetoroka shule? Akaniambia hapana bibi, ndio muda wa kutoka. Nikavuta simu kuangalia saa 12 kasoro 20. Basi mimi nikasema sasa hii saa 12 kasoro 20 jioni hii nitampata dokta gani aweze kunishughulikia vizuri?
Asante sana Mama Mangoi.
Ndio mtumishi.
Mungu ametenda toka tulivyoachana juzi, ulituambia baada ya kutoka hospitali, baada ya mtumishi wa Mungu kukuombea.
Ndio. Ndio.
Leo hebu tuambie kupitia hicho kidonda sasa, Mungu anatenda vipi kwa madhabahu ya Mlima Moria?
Ndio. Wapendwa, sikwenda Mawenzi, sikutumia dawa yoyote zaidi ya kuja hapa. Kesho yake asubuhi mtumishi akawa ananiombea, mpaka leo hii kidonda kimekauka.
Amen. Amina, amina, amina.
Hata yule aliyenipa hofu ya kuniambia nenda Mawenzi mwenyewe anashangaa. Mimi namwambia ni mafuta ya Mlima Moria.
Amina. Hebu pandisha nguo hivi watu wakuone, kuna ambao hawaamini jamani. Mungu wa madhabahu ya Mlima Moria amekausha kidonda chake.
Imekauka kabisa.
Amina.
Imekauka, mimi ni mzima, nina amani ya moyo, napata usingizi.
Haleluya.
Namshukuru Mungu.
Amen. Woo! Asante sana Mama Mangoi.
Asante ndugu mtangazaji.
Unatuambia nini siku ya leo ambao kupitia wale waliokushauri uende Mawenzi, na kati wewe unajua Mungu anaponya, anarejesha, anauisha kabisa, unawaambia nini siku ya leo?
Jamani, mimi nawaambia watumishi wa Mungu, hebu tumlingane Mungu, yote yanawezekana.
Amina.
Mimi nilikataa kusikiliza ile sauti ya yule nesi, sikutaka kuangalia mtu mwingine, nikasema ngoja nisimame na huyu Yesu. Na nimemuona kwa viwango vya juu.
Amen. Amina.
Kila mtu, familia walishangaa, maana mguu ulikuwa si wa kawaida.
Amina. Amina.
Kwa hiyo namshukuru Mungu. Nashukuru Mungu, namshukuru mtumishi Gideon na mama mtumishi kwa ajili ya maombi yao pamoja na watumishi wa hapa.
Amina. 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 Mungu akubariki sana Mama Mangoi. Mungu azidi kukutia nguvu ili kupitia shuhuda yako wengine waweze kupokea na kufunguliwa. Amina. Karibu mama, tuambie majina yako. Mungu amekutendea nini kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nimesimama hapa nimkanyage shetani.
Amina.
Amina watu wa Mungu.
Amina.
Basi ninamshukuru Mungu wa madhabahu hii kunipandisha kiwango cha imani kupitia sadaka.
Amina.
Basi tuna tabia ya kutoa sadaka ya kumpeleka mtumishi mlimani. Jumapili tulipeleka sadaka mlima, tulitoa sadaka hiyo. Lakini katika ile sadaka nilikuwa nimemaliza muda mrefu sana nakuja kanisani mimi na mtoto, lakini mme wangu akawa haji.
Amen.
Cha kwanza nilichokisemea sadaka, niliambia ile sadaka mimi nilimtamkia Mungu wangu kwamba nitamtumikia mimi na nyumba yangu. Kwa hiyo wewe sadaka, baba wa nyumbani ni kichwa.
Amina.
Kwa hiyo wewe sadaka ukamtafute mme wangu yuko wapi? Mimi sijui yuko wapi.
Amina. Amina.
Nakwendaga kanisani mimi kila siku naenda mwenyewe. Wewe unajua sababu. Kwa hiyo sadaka ukamtafute, tuwe pamoja, tuwe tunaenda kumtumikia Mungu kwa pamoja, kwa maana niliahidi ya kwamba mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu.
Amina, amina, amina kubwa.
Kwa hiyo Mungu alitenda maajabu kwa jinsi ya ajabu.
Amina.
Leo yuko kanisani hapa, tumekuja pamoja.
Amina. Basi ninaomba.
Namshukuru Mungu wa kanisa hili sana sana sana.
Haleluya. Basi ninaomba kichwa cha familia kiweze kusogea mbele, kwamba mama amemaanisha kwamba leo ameambatana na wewe. Karibu baba. Amina. Ongeza makofi tena na vigelegele. Haleluya. Karibu kabisa mbele baba, karibu, karibu baba.
Karibu.
Karibu, sogea hapo kabisa. Kichwa cha familia. Sadaka imetenda baba. Ukisikia sadaka ogopa. Haleluya. Amina. Hebu salimia kanisa tu baba.
Bwana Yesu asifiwe watumishi.
Amen. Amina.
Hivyo kwamba nina furaha ya kutosha kupandishwa kiwango cha imani kupitia sadaka.
Woo!
Kwa hiyo naliambia kanisa ya kwamba wewe pandisha kiwango chako cha imani, kila kitakachosimama mbele yako usiwe na wasiwasi ukiwa kwenye madhabahu hii ya Mlima Moria. Usiwe na hofu kabisa kwamba Mungu atakwenda kutenda endapo utasimama kwa miguu miwili kwa imani thabiti.
Amina. Amina.
Amina, watu wa Mungu.
Amina. Asante sana mama. Kwa hiyo unatuambiaje wale tunaotoa sadaka basi tu, yani unatoa sadaka kwa sababu umepana kapu mbele unatoa. Unatuambiaje siku ya leo?
Sadaka, kati ya maombi yote nimepanda kiwango cha imani. Kati ya maombi yote sadaka ni juu. Sadaka inalia, sadaka inatafuta, sadaka inasikia, sadaka inafanya mambo makubwa sana.
Amina, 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 amina.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, chochote kile unachofanya ambatanisha na sadaka.
Amina.
Ile sadaka itaenda kutafuta lile jambo. Kwa maana mimi niliona ni ugumu sana kwa mme wangu, alikaa nyumbani muda mrefu sana mpaka mimi nikakata tamaa.
Amina. Amina.
Jumapili mama mtumishi akaniuliza, waridi lako liko wapi?
Amen.
Nikamwambia Mary niko naye hapa. Akaniambia hapana, sio Mary. Nikamwambia mama, lakini mama Mungu ataenda kutenda tu.
Amina, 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 amina.
Akaniambia na kweli unajua, usiwe na wasiwasi, Mungu ataenda kusema naye.
Amen.
Na kweli yale maneno aliyotamka yamekuwa.
Amen.
Yamekuwa yale maneno. Kwa hiyo chochote kile ufanyacho, ukisikia jambo linaloitwa sadaka, sadaka inafanya maajabu.
Amina.
Sikutegemea tena leo hii ningesimama hapa madhabahuni na mume wangu hivi kama tulivyokuja, sababu
Woo! Haleluya.
ndugu walimzingira sana, ndugu walimzingira sana, wakamvuta sana, wamrudishe.
Asante sana.
Wakiona jinsi yuko nyumbani wanafurahia na kushangilia. Kwa hiyo mengine hayasemwi, ila namshukuru Mungu wa madhabahu hii.
Woo!
Naahidi nitatoa sadaka Jumapili ijayo ya shukrani.
Amina mama. Asante sana mama. Tunaomba umshike Waridi wako mkono umpeleke sehemu akakae. Haleluya. Ongeza basi tena makofi na vigelegele. Mama mtumishi, Mungu akubariki sana kwa kumtia mama moyo. Waridi wake amekuja kanisani siku ya leo. Amina.